Karibu kwenye kipindi maalum cha maonyesho ya 18 ya Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini TCU yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam. Ungana nami Alice Shayo kuweza kujifunza mengi kutoka vyuo mbalimbali ambavyo tulipata fursa ya kutembelea mabanda yao. Tulipata fursa ya kutembelea banda la maonyesho ya Chuo Kikuu cha Ardhi kilichopo hapa jijini Dar es Salaam.
Historia ya chuo chetu kimekuwa full fledged university mwaka 2006, lakini baada ya several transformation ambazo zinaanzia mbali, lakini tunaweza kugusia miaka ya karibuni. Kabla ya hapo kuwa chuo kikuu Ardhi, tulikuwa chuo kishiriki cha UCLAS ikiwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kabla ya hapo tena tulikuwa Ardhi Institute ambayo ilikuwepo tangu miaka ya 70. Katika transformation zake hizo zimekuwa kwenye kozi kimekuwa kipanuka kwenye kozi tofauti tofauti. Kuna kozi mama zilianzia tangu kuanzishwa kwake, lakini kumekuwa na kozi zingine ambazo zimekuwa zikiongezeka na kujikita. Kimsingi kwa sasa hivi chuo chetu kina schools zinazoshughulika ni kama 4 na center za utafiti kama 2, na hizo schools na hizo centers zinajishughulisha na mambo yote ya utafiti, huduma za jamii au kutoa ushauri kwa jamii na kufundisha. Spatial Planning and Social Sciences ambayo hii ni mambo ya mipango miji, vijiji, utawala wa ardhi, lakini uendelezaji wa ardhi na maeneo, lakini na sayansi za jamii kama vile uchumi, kama kujenga uchumi, kujenga maendeleo ya jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni course na hizi course zote zina run, zimekuwa very successful tangu tumeanza. Kama tunavyosema, tuna kwenye hizi course ya mambo ya ujenzi na utawala wa ardhi tunaweza kuwa chuo ni chuo kipekee kwa Tanzania, lakini chuo pekee hata kwenye maeneo ya East Africa ambayo hata na Sub-Saharan Africa ambayo yameweka hizi kozi zote kwa pamoja, na mwanafunzi akifika atapata elimu tu, sio kwamba kila alichosomea, lakini anaona mahusiano yaliyokuwepo kati ya elimu moja na elimu nyingine. Na upanuzi huu na mkazo kwenye mambo ya sayansi na vitu kama hivi inaruhusu wana kozi tofauti tofauti na wanafunzi wengi hasa lakini waliojikita kwenye mambo ya sayansi na wale wengine wa kozi zingine kuweza kujiunga na chuo chetu. Labda nikupe tu picha ya jumla kwamba chuo chetu tunaweza kozi zetu ukiziangalia zinaweza kuchukua karibu kila kozi ina nafasi ya kuingia kwenye chuo chetu. Combination tofauti tofauti zinaweza kufiti katika hivyo, ukiwa umeelekea kwenye sayansi na ukiwa umeelekea kwenye maendeleo, kwenye mambo ya biashara na hata kwenye sayansi za jamii na maendeleo ya jamii. Ufundishaji wetu tunaita project oriented teaching, yani unamfundisha mtu kwa vitendo, kwa kwenda field, anarudi, ana apply kila alichojua, kila semester, yani ile miezi mitano sita ya nusu mwaka anafundishwa kitu maalum na wataalamu na anaenda kufanyia kazi kwenye taasisi, kwenye serikali, anakirudia. Na hii imekifanya chuo kiwe na wataalamu wake wakitoka wanaajirika moja kwa moja na wanapata kazi moja kwa moja. Chuo chetu kinachokifanya kiwe bora kimojawapo ni uwepo wa miundombinu ya kutosha ya utafiti na kufundishia. Chuo kina miundombinu mizuri ukianzia na kwanza vifaa. Tuna vifaa vya kisasa ambavyo vingine vinasaidia hata nchi mzima kuona unapima. Kwa mfano tuna vifaa vingine viko Tanga vinapima bahari vilivyokuwa nje, kuna vifaa vingine viko vinapima tetemeko, vingine vinawasiliana taarifa juu. Kwa hiyo hivi vyote vinamfanya mwanafunzi aendane na wakati. Lakini ukija chuoni penyewe kuna vifaa vya kufundishia vya mazoezi kama vifaa kama vya kisasa vya survey, vya upimaji, vya kupata taarifa ambavyo vinafanya haraka haraka, vinafanya taarifa ya uhakika na vinatoa kwa wakati. Kuna vifaa tulivyokuwa navyo hata makampuni binafsi yanategemea pale kuja kuomba. Tunafanya hata kuvikarabati vingine vya watu wengine kuwafundisha kwa ubora wake. Lakini vile vile kuna maabara za kutosha. Tuna maabara mambo ya maji, Mambo ya uhandisi, mambo ya upimaji. Kama mzazi, ingawa niko chuoni, lakini kama mzazi, kitu kikubwa ambacho ningependa kukifanya ni kumfanya mwanafunzi wangu apate elimu bora bora na atoke pale aweze kushindana kwenye soko. Sasa hilo kwa wazazi niwaambie kwamba katika vyuo bora barani ya Afrika, sub-Saharan Afrika, chini ya jangwa la Sahara, chuo chetu ni katika vyuo 10 bora vimeingia. Kwa hiyo hiyo ni dhihirisho kwamba ni mahali pazuri sana pa kusoma na kijana wako atakuwa mzuri na atapata elimu sahihi.
Pia tulitembelea banda la Chuo Kikuu cha SUZA kilichopo Zanzibar.
SUZA ni chuo kikuu cha umma kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kilichoanzishwa kwa kupitia sheria ya Baraza la Wawakilishi namba 8 ya mwaka 1999. Lakini kimeanza kufanya kazi zake katika mwaka 2001, ndipo hasa kilipoanza kutoa huduma zile ambazo zinatakiwa kutolewa kama chuo kikuu, kwa kutoa elimu ya ngazi mbalimbali, kufanya tafiti mbalimbali, kutoa ushauri, lakini pia kushirikiana na jamii katika kutambua changamoto na kutafuta suluhisho za changamoto hizo kwa kupitia njia za kitaalamu. Tupo hapa Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja leo tarehe 22 tukikamilisha wiki ya maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayoratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu vya Tanzania chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tumejumuika na wadau wote wa elimu wakiwemo vyuo vikuu, taasisi za elimu ya juu pamoja na mawakala wa vyuo vikuu na taasisi nyingine ambazo zinaenda sambamba na malengo haya ya elimu ya juu katika kuhakikisha kwamba maonesho haya yanafikia kilele chake leo kwa ufanisi mkubwa. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kipo Zanzibar. Tumejumuika na wadau wote wa elimu wakiwemo vyuo vikuu, taasisi za elimu ya juu pamoja na mawakala wa vyuo vikuu na taasisi nyingine ambazo zinaenda sambamba na malengo haya ya elimu ya juu katika kuhakikisha kwamba maonesho haya yanafikia kilele chake leo kwa ufanisi mkubwa. Kwa Zanzibar tuna fursa ya upekee kwa sababu tupo katika jiografia ambayo ina mandhari mazuri kama visiwa, ina utulivu wa aina yake, una ustaarabu wa kutosha ambayo hospitality ama ule ukarimu wa watu wa Zanzibar unamfanya kila mmoja anayetoka katika eneo lolote ajisikie kama yuko nyumbani wakati anapata huduma zetu zinazotolewa na SUZA. Katika maonesho haya tupo kwa ajili ya kuonesha zile huduma zetu tunazozitoa zikiwemo za utoaji wa elimu katika ngazi mbalimbali za cheti, diploma, shahada ya kwanza, shahada ya pili na hata shahada ya tatu katika maeneo ambayo tunayafanyia kazi. Sekta mbalimbali sisi tunatoa huduma zetu katika afya, kilimo, sayansi jamii, sayansi asili, katika kompyuta, tehama, habari, masuala ya afya kwa ujumla wake, lugha mbalimbali za kimataifa, lakini pia tumejikita katika maeneo ambayo yanaendana sambamba na sera zetu tunazofanyia kazi za kitaifa katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu. Tunaangalia pia katika sekta za utalii, kilimo, bahari na maeneo kama hayo. Chuo chetu kinapokea wanafunzi wa jinsia zote, wale wa kike pamoja na wa kiume. Lakini pia tuna programu ambazo tunapokea hata wanafunzi ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimwili, kwa maana kwamba wale ambao wana mazingira yanayohitaji huduma maalum, nao vile vile tunapatia nafasi katika ngazi mbalimbali za taaluma. Mazingira yetu ni mazuri kwa sababu tunazingatia zaidi, mbali na kutoa elimu iliyo bora na kuhakikisha kwamba mwanafunzi anayejiunga na chuo anapata skills zinazohitajika zitakazomwezesha kuwa na uwezo wa kutumia kipaji chake. SUZA kwa mwaka wa masomo 2023 2024 imejipanga vizuri kabisa. Tayari tumeshafungua dirisha la maombi Na tayari tumeshaanza kuomba kupitia mifumo ya maombi iliyowekwa chini ya usimamizi wa idara yetu inayohusika na masuala ya maombi kwa wanafunzi. Tuna meza ambayo inafanya kazi ya kuhudumia na kutoa taarifa pamoja na kujibu masuala yote yatakayokuwa yanaulizwa kutoka kwa waombaji, lakini pia tunafanya mchakato huu uende kwa haraka zaidi ili matokeo ya maombi yao yaweze kupatikana kwa mapema. SUZA katika masuala mazima ya utoaji wa elimu tunakwenda kuwafikia kila mmoja. Kwa mwaka wa masomo huu 2023/24 tumeongeza programu nyingine mpya mbili. Tulikuwa na programu 67 kwa ngazi mbalimbali, lakini sasa tutakuwa na programu 69.
Tulitembelea banda la Chuo Kikuu Huria Open University kilichopo hapa jijini Dar es Salaam na mikoa yote Tanzania.
Tuko hapa kwenye maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu TCU ambayo yalianza tangu tarehe 17 ya mwezi huu wa Julai na kukamilika tarehe 22 mwezi huu wa Julai mwaka 2023. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo cha umma, ni chuo cha serikali ambacho kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 17 ya mwaka 1992 na kuanza kutoa mafunzo mwaka 1994. Chuo hiki kina matawi katika mikoa yote ya Tanzania bara, lakini vile vile kuna vituo vya uratibu Unguja kwa maana ya Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba. Lakini vile vile kuna vituo vya uratibu katika wilaya ya Tunduru na wilaya ya Kahama. Kulingana na idadi ya wanafunzi katika maeneo yale kuwa ni kubwa, basi Chuo Kikuu Huria kimefungua vituo katika maeneo yale. Chuo hiki kinafundisha kwa njia ya huria, masafa na mtandao, kuanzia ngazi ya cheti kwa maana ya certificate, diploma, bachelor degree au degree ya kwanza, shahada ya kwanza, lakini shahada ya umahiri pamoja na shahada ya uzamivu. Vyote hivi vinafundishwa kupitia njia za TEHAMA, ambao tuna mifumo ya ujifunzaji kielektroniki. Mwanafunzi anapata kila kitu cha kujisomea kwenye kozi yake akiwa kule kule alipo bila kufika chuo kikuu. Lakini tuna mihadhara ambayo tunafanya kwa njia ya Zoom. Wanafunzi wanapewa kiunganishi au link, baadaye wanaingia kwenye kipindi na kusikiliza mwalimu anafundisha mada gani. Lakini vile vile kupitia chuo hiki tuna vitu vya wanafunzi kujisomea kupitia Zoom Kimbweta, WhatsApp Kimbweta, Telegram Kimbweta, vyote hivi wanaingia mle, wanafanya discussion, wanafanya mijadala na maarifa yanaendelea kukua na kukua zaidi na wanafunzi wanaelewa. Sambamba na hiyo pia tuna mafunzo ya ana kwa ana kwa wanafunzi ambao mifumo hii ya kielektroniki inawasumbua, basi wanaweza kusoma ana kwa ana. Kama unavyoona tuna vitabu vile tunaita study materials, zana za kujifunzia. Sambamba na hiyo pia tuna mafunzo ya ana kwa ana kwa wanafunzi ambao mifumo hii ya kielektroniki inawasumbua, basi wanaweza kusoma ana kwa ana. Kama unavyoona tuna vitabu vile tunaita study materials, zana za kujifunzia. Wanafunzi walio maeneo ambayo bado hayana mtandao, hayana hajafikiwa na huduma za mtandao, basi wanatumia vitabu hivyo kujisomea na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Maonesho haya ya Tume ya Vyuo Vikuu yana umuhimu mkubwa kwa sababu wanafunzi wanapomaliza kule katika elimu ya sekondari wanakuwa pengine kuna vitu hawavifahamu vizuri. Wanapokuja kwenye maonesho kama haya ambapo vyuo vyote vimekutanishwa pamoja, inakuwa rahisi wao kupata taarifa. Kwa ufaulu huu nilio nao, ninaweza nikajiunga programu gani? Je, programu hii nikiisoma itanifanya mimi kuwa nani? Sasa hivi tunazungumzia habari ya kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa. Je, nikisoma hii programu ninaweza kujiajiri au ni lazima nisubirie kazi ya kwenda kuajiriwa? Basi unapewa ushauri na wataalamu, sema basi mimi nimechagua hii kwa sababu nikimaliza ninaweza kupata fursa ya kujiajiri mwenyewe badala ya kuajiriwa. Kwa kweli kwa mwakani baada ya haya maonesho, matarajio yetu ni kwamba uelewa ile elimu kwa umma kuhusiana na Chuo Kikuu Huria itakuwa imekuwa zaidi. Lakini kwa ujumla elimu ya juu, maonesho haya yanasaidia kuitangaza elimu ya juu nchini, watu waifahamu.
Chuo chetu hiki kuna watu wengi hawakijui na fursa zake zilizopo. Wengine hudhani ni chuo cha binafsi, wengine hudhani ni chuo ambacho labda kipo tu sehemu moja, kumbe hiki ni chuo cha umma. Chuo kipo mikoa yote Tanzania, kiko Zanzibar, Unguja, kiko Pemba. Kwa hiyo kupitia maonesho kama haya wanapata hii fursa ya kufahamu na sisi tunawaelewesha vizuri. Tuna program hii ya foundation hii ambayo tunaifundisha kwa njia ya distance. Sasa tumekuja na programu ya kuifundisha kwa miezi mitatu tu, wanafundishwa ana kwa ana. Foundation hii lakini wanawake peke yake. Wanafunzi 200 wamepewa ufadhili na serikali kupitia Benki ya Dunia. Wale wanaotoka kwenye mahitaji maalum, wanaotoka kwenye familia zinazosaidiwa na TASAF, watakuja Chuo Kikuu Huria kusoma kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11. Wanafundishwa face to face darasani wa masomo ya sayansi, wa masomo ya teknolojia. Wanafanya hii foundation wale waliopungukiwa. Wakimaliza wanajiunga degree. Kwa hiyo mwakani tutakapokuja hapa tutakuwa tayari tuna zao hilo lililopata ufadhili kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuwawezesha wale wenye hali duni waweze kutoka zaidi, na itaangalia ile mikoa ambayo imekuwa disadvantaged, mikoa ambayo haijanufaika sana na elimu ya juu kama vile Tabora, Katavi, Singida, Mtwara.
Mwisho kabisa tulitembelea banda la Chuo Kikuu cha St. John kilichoko mkoani Dodoma.
Chuo hiki kilianza mwaka 2007 na kilianza kikiwa na wanafunzi 800 ambapo sasa tuna wanafunzi zaidi ya 4,000. Zaidi sisi katika malengo hayo tuko katika nafasi ya kuofa program mbalimbali. Na nikija direct katika maonyesho haya ya TCU, kwa sisi St. John's haya ni maonyesho ya 15 au tangu kuanzisha kwa chuo tumeweza kushiriki mara 15. Na kwa kiasi kikubwa tumeona maonyesho haya yana tija kwa taasisi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tunapata nafasi ya kuuza huduma ambazo tunazitoa, lakini tunapata nafasi ya kuonyesha product ambazo zinatokana na St. John's. Na kwa kiasi kikubwa katika hili, naomba kwa ufupi kabisa niseme kuhusu programs ambazo tuna offer St. John's University of Tanzania. Kwanza kabisa tuna offer program katika ngazi mbalimbali, yani ngazi ya diploma na certificate, ngazi ya bachelor degree, lakini pia ni katika ngazi ya masters. Katika hiyo, kwa kozi za certificate, bachelor degree na masters tuna offer program kwa katika nyanja mbalimbali, katika nyanja ya elimu, katika nyanja za sayansi, katika nyanja za afya, katika nyanja za maendeleo ya jamii, biashara, theolojia. Sisi St. John's tunajitofautisha na vyuo vingine vyote kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mwanafunzi ambaye anapata nafasi ya kuja kusoma St. John's anakuwa na uhuru wa kuabudu kwa dini yake na anapata fursa hiyo. Lakini pia St. John's tuna miundombinu inayojitosheleza. Tuna jengo la utawala ambao wafanyakazi wana ofisi zao safi kabisa, lakini walimu wetu wana ofisi za kutosha, wanafanya kazi wakiwa comfortable. Mazingira ya kufundishia na kujifunza ni rafiki kwa walimu au wahadhiri na wanafunzi, kwa sababu tuna maabara nzuri na za kutosha, tuna maktaba kubwa nzuri za kisasa na za kutosha, lakini vile vile tuna viwanja vya michezo kwa wapenzi wa michezo mbalimbali, wanaweza kupata fursa ya kupata hiyo burudani kwa upande wao. Lakini ukiondoa hivyo, tuna miundombinu ya kutosha ikiwa ni pamoja na hostel. Tuna hostel za kutosha, kwa hiyo wazazi wasiwe na wasiwasi. Mwanafunzi yeyote atakayepata fursa ya kuja kusoma St. John's atapata malazi safi ya kutosha, atapata makazi safi ya kutosha, lakini atapata nafasi ya kusoma akiwa amerelax. Na vile vile mwanafunzi atakayekuja kusoma St. John's University of Tanzania atakuwa na nafasi nzuri sana ya kuhakikisha anapata fursa nzuri ya kujifunza na kufundisha.
Maonyesho haya yalianza tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 na yalifunguliwa na Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Na kufungwa na Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ulikuwa nami Alice Shayo, usikose kuangalia vipindi vijavyo hapa TBC1.